Kampuni ya Mkwawa na Vodcel kuchelewa kulipa malipo ya mauzo ya tumbaku kwa baadhi ya wakulima kwenye vyama vya msingi ambavyo hawajalipa mpaka sasa. Haya makampuni mawili jumla ya dola za Kimarekani milioni 9,300,000. Kwa nini hawajalipa? Dola milioni 9 ni takriban shilingi ngapi? Mmeniandikia hapa karibu bilioni 20.
Bilioni 20 kitu.
Hawajalipa wakulima wa tumbaku. Kwani kulima tumbaku ni dhambi?
Hamna.
Kwa nini mkulima wa tumbaku waonewe? Huku viongozi wa vyama vya msingi wawadhulumu, huku wanunuzi wawadhulumu. Nawapongeza sana wanunuzi ambao wamewalipa wakulima fedha zao zote. Hongereni sana, hongereni sana sana sana. Nikiangalia hapa ninaona kuna kampuni inaitwa JTLS JTILS wamelipa, hongera sana kwao. Kampuni ya AOTTL imelipa, hongera sana, 100% wamelipa wakulima. Kampuni ya G4 Agro imelipa fedha zote, lakini kampuni ya Vodcel na Mkwawa hawajalipa fedha hizi. Hawa sio watu wa kuwavumilia, Mheshimiwa DC. Ni kwa nini?
Sawa mheshimiwa.
Kwa nini tunahitaji fedha hii ilipwe
Sawa mheshimiwa, tumepokea.
mpaka tarehe 22 iwe mwisho? Makampuni haya mawili ambayo hawajawalipa wakulima hawa, Vodcel na Mkwawa Leaf, mpaka tarehe 22 mwezi wa 9, Ijumaa ijayo, wao wamekwisha walipa wakulima wote kwa 100% fedha zote, dola milioni 9,546,931 na senti 83 ya dola. Senti 83 ya dola ni kubwa, wawalipe.
Sawa mheshimiwa.
Na tarehe 23 nipate taarifa. Kama hawajawalipa wakulima, tunakwenda kuwachukulia hatua stahiki hawa viongozi hawa wa
Vodcel na Mkwawa.
Vodcel na Mkwawa. Inawezekana tukawa blacklist wasinunue huku, tukawapa nafasi makampuni mengine. Kwani makampuni si hao wameonyesha vizuri? Inawezekana hao tukawazuia kabisa. Waambie kabisa wasipowalipa wakulima mpaka tarehe 22 mwezi wa 9, wakulima wa tumbaku hizi dola milioni 9 wasipozilipa kwa wakulima, mwaka ujao, msimu ujao, hatutawapa nafasi za kununua tumbaku, tutawapa makampuni mengine. Haiwezekani wanatesa hivi wakulima, haiwezekani. Leo hii itakiwa wameshamaliza malipo, ni mwezi wa ngapi? Wa 9.
Wa 9.
Wako tangu mwezi wa 7 watakuwa wameshalipa, wako nyuma miezi miwili. Mwezi wa 5. Kwa hiyo wako nyuma miezi 4. Hawa sio wa kuwalea mrajisi, hawa sio wa kuwalea hawa.
Sawa mheshimiwa.
Msimu ujao tufikirie mara mbili mbili kuwapa nafasi ya kununua tumbaku ndani ya mkoa huu wa Shinyanga. Haiwezekani. Miezi 4 hawajawalipa wakulima. Kwa nini? Dola milioni 9 ni hela nyingi sana jamani, ni hela nyingi. Mkulima kalima tumbaku yake, ameuza, kapeleka kwenye chama cha msingi, amepeleka, imeenda kwa nani huyo? Kwa mnunuzi. Halafu mnunuzi yeye anauza, anapata pesa, halafu hamlipi mkulima. Huyo sio kulea, huyo sio wa kumvumilia huyo. Hatufai, hatufai. Mrajisi hatufai. Unanielewa nikisema hatufai?
Nakuelewa mheshimiwa.
Hatufai. Akilipwa fedha yake mkulima namsaidia yeye na mtoto wake na shangazi yake na familia yake yote. Malengo ya serikali ni kumuinua mkulima. Haiwezekani. Serikali ya Chama cha Mapinduzi haitomvumilia mtu mzembe. Haitomvumilia mtu mzembe na mwenye dhuluma kwa wakulima. Wakulima oye!
Oe.
Oye.
Poleni sana wakulima wa tumbaku ambao hamjalipwa fedha kwa kizembe na haya makampuni mawili. Poleni sana. Simamia hili. Simamia hili. Tarehe 22 wao wamelipwa wote, na tarehe 23 nipate taarifa mezani kwangu. Wakulima wote wamelipwa. Mkuu wa wilaya hawajalipwa, chukua hatua stahiki na wapelekwe mahakamani. Wizi huo ni wizi.
Sawa mheshimiwa.
Mtu yote unaomdhulumu mtu si ni wizi huo? Haiwezekani.